Bwana, bado katika uzinduzi wa Family Park Hall na hapa nipo na ndugu zangu Mfanano Pacha, nimekutana nao. Bwana, hawa ni ma MC wote wawili. Ukiwatazama bwana wamefanana, tutajua hapa hapa kwenye sherehe unakuwa na host wote ama imekaje kaje. Vipi hali mzee?
Yeah, si kwenye sherehe tuna host wote pamoja, wawili. Yeah.
Mzima?
Mzima kabisa, sijui wewe.
Bozi vipi hali?
Fresh fresh, mambo vipi mzee?
Safi kabisa.
I say fresh sana.
Hivi kati yenu kuna Kulwa na Doto. Nani Kulwa hapa, nani Doto hapa? Nitambue kabisa. Upande wangu wa kushoto ni Kulwa, upande wangu wa kulia ni Doto.
Wewe tutambue kama Fanano Pacha MC Duo, inatosha.
Sasa najua mzee wangu tumefika katika uzinduzi wa ukumbi kama hivi.
Yeah.
Tuzungumze kwenye masuala ya ukumbi. Kama MC, ukitazama kumbi zingine ambazo umekutana nazo na kumbi huu, unaupa max ngapi tuseme?
Kwanza ukumbi ni mzuri kwa sababu unajua changamoto kubwa katika ushereheshaji na kumbi nyinginezo ni uwepo, sometime unakuta kwenye ukumbi kuna nguzo nyingi katikati ya ukumbi wenyewe.
Ya ukumbi ambazo umezuia zuia.
Lakini ukumbi huu nafikiri wajenzi wamezingatia sana kuua nguzo katikati ya jengo. Na ndio maana unaweza kuona ni ukumbi ambao unaonekana vizuri, lakini pia color. Kwa sababu watu wengi unakuta unapokuwa na rangi ambazo zinakuwa zina ukumbi ukiwa na rangi nyingi sana unamsumbua sana hata anayechukua picha.
Naam kabisa.
Kwa hiyo ukumbi huu umezingatia kuwa na rangi nzuri ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kunakshi ukumbi, lakini ni ukumbi ambao uko very smart.
Sasa unajua imeshakuja kitu kizuri kama hichi. Tuwashauri nini kwenye kumaintain huu ukumbi? Kama kuwa bora basi uwe bora miaka mingi, uhudumie watu wengi zaidi.
Kikubwa ni huduma ambayo isiyo na kikomo. Unajua ni rahisi kuanzisha, lakini kumaintain pia ni jambo lingine. Kwa hiyo wameanza vizuri na kila mtu amelifurahia, na tumeona mabraza zetu wengi walikuwepo, wakina Luvanda na wengineo wamepongeza kwa jitihada ambazo zimefanyika, lakini huduma nzuri inaendana na management ya eneo husika. Kwa hiyo na imani watakuwa wamejipanga vizuri, kwa sababu tupo katika ushindani wa soko. Kwa hiyo na imani watakuwa wamejipanga vizuri kwenye management ambayo haitoweza kuleta changamoto yoyote.
Naam. Bwana mtazamaji, si kama nimebaki kwa mtu mmoja na ama naenda kwa mwingine. Sasa turudi kwenye kazi yenu. Kama ma MC, mnafanyaje kazi kama ma MC? Mmefanana kama hivi, alafu mnakwenda kwenye kazi kwa pamoja. Changamoto labda kwa watu ambao wanawasikiliza ama watu ambao mnawahudumia, je, zilishawahi kutokea kutokana na mfanano wenu?
Mimi kwa namna moja ama nyingine hatuna changamoto kubwa, lakini tu unakuta sometime kuna vitu vinatokea. Kwa mfano unaweza kukuta tukakutana na mtu kwenye ukumbi akawa yuko shocked kidogo, kana kwamba anaona kama vile amekutana na zombie, hasa katika mazingira kama haya usiku na nini. Sababu shughuli zetu nyingi unakuta kama za sherehe ama harusi zinafanyika usiku. Ya, lakini hatuna changamoto kubwa kulingana na tuna uzoefu wa kufanya hizi shughuli katika matukio mbalimbali.
Na mnafanya kama watu wawili?
Ya, sisi kazi yetu tunafanya pamoja. Naitwa MC Fanano Pacha na tunafanya pamoja katika harusi na hafla mbalimbali.
Yaani kwa hiyo kama kuhost mnaongozana bwana, mic moja yule, mic moja yule, ama mnaenda kwa season, bwana wewe utakaribisha keki, wewe utafanya hiki.
No, kila mtu anakuwa na maiki yake na tunafanya wote kwa pamoja. Wote tunasimama mbele na kuhost.
Bwana mnachanganya bwana watu.
Ya, hapana, hapana.
Mnachanganya watu, mnachanganya watu.
Hatuchanganyi watu, lakini tupo katika lengo la kufanya kazi bora. Na mara nyingi hatupewi kazi tu kwa sababu ni mapacha, ila tunapewa kazi kutokana na ubora wa kazi yetu.
Basi tumkaribishe mtazamaji aje kuwachagua nyinyi, anawapataje pia?
Na okay, fine. Kwa pamoja sisi tunaitwa Fanano Pacha MC Duo. Tunapatikana katika mitandao yote ya Instagram, Facebook, Instagram and Twitter kwa jina la Fanano Pacha. Andika tu hivyo Fanano Pacha, utaona pale MC Duo. Lakini pia ni washindi wa tuzo ya brand bora from South Africa as the best brand Africa. Tunawapenda sana, karibuni sana. Hamtojutia ya Fanano na shangwe resha na shangwe ha yana shangwe resha. Oh yeah.
Haya bwana mambo. Bwana nilikuwa na Mfanano Pacha ni wawili hawa, usizani kama vile mtazamaji nilikuwa niko na mmoja. Hapana, nilikuwa niko na ma MC wawili ambao wanafanya kazi moja. Mtihani kweli kweli. Haya bwana, shukrani bwana ndugu zangu.